Bana, ukimzungumzia Harmonize ama Konde Boy ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameweza kupambana sana na kuweza kufika ambapo kwa saizi ameweza kuonekana kuweza kufika. Hii ni kwa sababu ya kuweza kupitia changamoto mbalimbali za kimaisha na vitu kama vile make. Unapokuwa unamzungumzia Harmonize basi ni miongoni kati ya wale wanamuziki kabisa ambao wameweza kukulia maisha fulani vya kimaskini sana, ama maisha fulani viduni, maisha fulani vya kawaida sana na vitu kama vile, ambako ameweza kulia huko nyumbani kwao pande za Mtwara ambako ilikuwa ni vijijini kabisa, lakini mpaka nao tumeweza kuona Konde Boy amekuwa mwanamuziki mkubwa ambaye ameweza kukonga nyoyo za watu wengi zaidi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanatazamwa sana na watu wengi hapa kipande cha Bongoland. Naamini kwamba unakubaliana na mimi kwa hiki ambacho nakwambia. E bana, karibu sana kwenye InfotainmentChamber ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Kimani, tunakuomba tuzidi kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na basi hapo utaweza kuona alama ya kengele na kuweza kupata all info za kwetu ambazo tunakuwa tunaziweka hapo kila siku asubuhi, mchana hata jioni. Lakini pia usisahau kuweza kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa info na habari kibao. E bana, Konde Boy ama Harmonize ni moja kati ya wanamuziki ambao wameweza kupitia changamoto nyingi sana mpaka kufika hapo ambapo leo tunaweza kumuona Harmonize ameweza kufika, makini miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameweza kutokea maisha fulani hivi ya chini sana, ama ni miongoni kati ya mwanamuziki ambaye ameweza kukulia maisha ambayo ni ya chini kiasi kwamba huwezi kuamini, ambapo saizi Harmonize ameweza kupita. Kwa hiyo moja kati ya wanamuziki ambao wameweza kupambana na kuweza kutusua na kuweza kuonekana kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava kwamba wanafanya poa, basi ni Konde Boy ama Harmonize, the big boss wa Konde Gang Music Worldwide. You know bana, fully we say. Bana, unapokuwa unamzungumzia Harmonize ni miongoni kati ya mwanamuziki ambaye maisha yake ya kimuziki ameweza kuonekana kama kwa bahati nasibu, make Harmonize yeye mwenyewe alikuwa anatuweka wazi kwamba malengo yake makubwa ilikuwa ni kuweza kucheza mpira, na kama vyenye ambavyo aliweza kusikiliza kwenye ngoma yake ambayo aliweza kuimba kwamba dream yake kubwa ilikuwa ni kuweza kucheza mpira, lakini kwa bahati mbaya kwa mziki yakahamia, unajua. Lakini pia baba yake alikuwa hapendi yeye aweze kufanya mziki, maka alikuwa ni mzee wa dini sana na vitu kama vile, lakini mpaka nao tumeweza kumshuhudia Harmonize ameweza kufika mbali na kuweza kuwa miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanafanya poa kabisa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanawakilisha vyema kabisa Tanzania kimataifa na vitu kama vile, lakini pia ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao kwa sasa wanazungumziwa zaidi hapa nyumbani TZ kwenye media mbalimbali, hapa nikimaanisha kwamba ile mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na mitandao mingine ni mitandao ambayo imekuwa ikizungumzia sana maisha ya Konde Boy, kwa sababu yeye bana ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanatazamwa na watu wengi sana hapa nyumbani TZ na vitu kama vile. So Harmonize amezidi kuteka soko la muziki wa Bongo Flava na kuweza kuonekana kuwa ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wana ushawishi mkubwa kabisa hapa nyumbani Tanzania. Na kama unakumbuka vyema kwamba sababu ambazo zinaweza kumuonesha kwamba Konde Boy kwamba ni jeshi na kile kitendo ambacho ameweza kuchukua cha kuweza kujiita jeshi kwamba kina maana yake ni kwa sababu ya vikwazo ambavyo ameweza kuvipitia. Kama unafahamu vyema kwamba Harmonize amekuwa akizungumza sana kwamba baada ya kuweza kuondoka pale WCB, watu wengi pamoja na uongozi mzima wa WCB uliweza kuzungumza mambo mengi sana kiasi kwamba mpaka Harmonize aliweza kuogopa, na ndio maana akaweza kujiita jina la jeshi Akiwa na maana ya kwamba jeshi huwaga alichoki, kama ni kwenda kwenye vita basi lazima lipambane mpaka tamati na hakuna mtu ambaye ataweza kusalenda. Wanakuambia kwamba kazi ya jeshi lazima ugangamale ili kuweza kutimiza kile ambacho umekwenda kupigania ama kwenda kutafuta na vitu kama vile. So Konde Boy baada ya kuweza kuondoka pale WCB, mambo mengi sana yaliweza kuzungumziwa, na miongoni kati mwa habari ambazo ziliweza kuzungumziwa zaidi ni kwamba Harmonize amekwenda kupotea na muziki wake umekwenda kufa kabisa na hataweza kuonekana kabisa kwenye game la muziki wa Bongo Flava na vitu kama vile. So watu wengi sana wakaweza kumzungumzia Konde Boy kwamba baada ya kuweza kuondoka pale WCB basi hatoweza kufanya poa tena kwenye game la muziki wa Bongo Flava na vitu kama vile. So ni info ambazo ziliweza kuzungumziwa sana, na baada ya Harmonize kuweza kupata hizo habari ndo maana akaweza kujiita jeshi kwamba yeye ni mwanajeshi, lazima apambane mpaka tamati na hatoweza kufa kimuziki na hatoweza kupotea kwenye game la muziki wa Bongo Flava, basi atazidi kupambana kila siku. That's why kwa sasa tunazidi kumuona Harmonize japokuwa ameweza kupitia changamoto mbalimbali kama hizo za kuweza kubezwa na kuweza kutaniwa kwamba hatoweza kufika mbali, maki alikuwa anafanya poa sana kipindi ambapo alikuwa chini ya WCB, lakini kwa sasa kwa kuwa ameweza kuondoka Wasafi basi hatoweza kufanya poa, lakini yeye akaweza kujikubali na kuweza kusema kwamba bana, mimi ni jeshi, lazima nipambane mpaka tamati na kuweza kufika pale ambapo mimi napahitaji na kuweza kuonekana kuwa mimi ni mwanamuziki bora ambaye anafanya poa kipande hiki cha TZ. Kwa ni habari ambazo Konde Boy aliweza kuzizungumza. Kwa hiyo tunapokuwa tunawazungumzia wanamuziki ambao wameweza kuvumilia na kuweza kufika mbali kwenye game la muziki wa Bongo Flava, basi hatuwezi kuacha kumtaja Konde Boy ama Harmonize miongoni kati ya wasanii ambao wamekuwa na upambanaji mkubwa kuweza kudhubutu na kuweza kushow kile ambacho alichonacho. Make unaambiwa kwamba mtu ambaye ana kipaji basi hawezi kuogopa kufight na vitu kama vile. So Harmonize ameweza kushow kwamba kweli yeye bana ni jeshi, na ndio maana ameweza kufight na kuweza kupambana ili kuweza kustopisha maneno ya watu ambao walikuwepo wakizungumza kwamba yeye hataweza kufika mbali kwa sababu ameweza kuondoka ndani ya lebo kubwa ya WCB, kama lebo ambayo watu wengi wanaamini kwamba ni lebo ambayo mwanamuziki ambaye anakuwa chini ya lebo hiyo basi lazima ataweza kuwa na big brand na kuweza kuonekana vyema kwenye macho mengi ya Watanzania ama watu wengi. Maki hii lebo ni lebo ambayo watu wengi wanaifuatilia zaidi na zaidi, lakini Konde Boy yeye akaweza kuamua kuondoka, japokuwa sio kwamba tu ni yeye ambaye aliweza kuondoka, bali kuna wanamuziki wengine pia ambao waliweza kuondoka hata kabla yake yeye. Tuliweza kumuona Rich Mavoko pia akiweza kuondoka pale Wasafi, na kwa jinsi ambavyo iliweza kuonekana kwamba baada ya Rich Mavoko kuweza kuondoka pale Wasafi, basi muziki wake uliweza kufa kabisa na hakuweza kuonekana vyema ndani ya game la muziki wa Bongo Flava kama jinsi ambavyo alikuwa chini ya Wasafi ama chini ya WCB label. Sasa baada ya kuweza kuona vile, wakaanza kulinganisha kwamba kwa nini Rich Mavoko ameweza kuondoka Wasafi na ameweza kufa kimziki ama mziki wake umepungua sana na huonekani kabisa kipande hiki cha Bongo Flava na vitu kama vile. So wakaanza kufanya comparison ya kwamba kama Rich Mavoko ameweza kufa kimziki, huenda hata pia Harmonize basi na yeye anakwenda kufa kama Rich Mavoko, jinsi ambavyo aliweza kuondoka pale Wasafi na kuweza kupotea kabisa kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Lakini Konde Boy akaweza kujipa shavu kwamba mimi ni jeshi, siwezi kupotea kwenye game, lazima nipambane mpaka tamati ili kuweza kushow kwamba mimi sibahatishi na masuala yangu ni mazito kama jeshi. Unaona bana. Kwa hiyo ni info ambazo ziliweza kuzungumziwa sana, that's why tunazidi kumpa shukrani Harmonize kama Konde Boy kwa kile ambacho amezidi kuonesha kwamba yeye ni mwanaume ambaye hakati tamaa, na kweli yeye ni mwanaume ambaye ni jeshi ambalo Likienda kupigana vita basi lazima lipigane mpaka tamati, hakuna kurudi nyuma wala hakuna kuzembea, ni mwendo wa kufight mpaka tamati na kuweza kupata ushindi wa vita ama kitu ambacho jeshi itakuwa limeweza kuagizwa. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Konde Boy kwa kile ambacho amezidi kupambania na kuweza kutunza heshima yake ya kwamba yeye kweli ni jeshi na vitu kama vile. E bana, hii ni Msafi Media kama kaa, tunakuomba tu uzidi kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, alafu kisha utaona pale alama ya kengele. Basi hapo utakuwa na bonge moko la chance la kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapo usiku hata mchana, lakini pia usiweze kusahau kuweza kufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa habari nyingi na info kibao.